Vipi? Kuna mambo ambayo tunataka tujifundishe. Neno la kwanza ambalo tunataka tujifundishe ni kwamba ni lazima katika maisha yako uwe na uhusiano na majirani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona ya kwamba huyu mama kabla aanze kunena na huyu mtumishi wa Mungu Elisha, alianza kuambia ya kwamba una nini ndani ya maisha yako, una nini katika nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama alisema sina kitu ila chupa ya mafuta. Tena chupa ilikuwa ndogo na ilikuwa nusu. Kwa hivyo haya mafuta huyu mama alikuwa ndio kitu ambacho anacho. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akamwambia tena aende akatake vyombo kwa majirani. Tena akamwambia usitake vichache. Kwanza hapa tunajifundisha ya kwamba ni lazima uwe na uhusiano mzuri na majirani yako zako. Kwa sababu gani? Hauwezi kuwaomba vitu majirani kama hauna uhusiano na wao. Hauwezi kuomba kitu kwa jirani kama hausalimiani na yeye. Hauwezi kuomba vyombo kwa jirani kama hauongeleshani na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ni lazima uwe na imani, kwa sababu haya mafuta yalikuwa kidogo, na Elisha anamwambia ya kwamba enda ukatake vyombo na usitake kidogo, usitake vichache. Hivi vyombo ambavyo vinatakikana kujaa ni vingi, na haya mafuta hayafiki hata nusu lita, na tena inatakikana akakusanye vyombo vingi kwa majirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huyu mama alikuwa anafundishwa jinsi ya kuwa na imani kwa Mungu, awe na imani na amini ya kwamba kile kitu kidogo alicho nacho ndani ya nyumba yake kitaenda kusaidia na kitaenda kuokoa maisha yake, kitaenda kulipa deni. Kwa hivyo katika maisha yako lazima ujue uko na kitu gani. Yesu anataka kukutumia kwanza. Ndio. Je, uko na kitu gani? Uko na vitu ndani ya nyumba yako ama hauna kitu kabisa? Maana anataka pale kwa kuanzia. Mtumishi wa Mungu ameingia katika boma lako, anataka kuhudumie. Je, kuna kitu gani kwanza? Kuna kikombe hapo hauna? Bwana Yesu asifiwe. Umefika pale katika mtumishi wa Mungu, unataka kumwambia jambo lako. Je, ndani ya moyo wako mnayo imani? Katika maisha yako una kitu? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla uombe, kabla uende kwa majirani ukatake msaada, unaongeleshana nao. Hao majirani mnaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hao majirani mnaombana chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Hao majirani wanajua pale unapofanya kazi yako. Je, kuna vitu ambavyo wakitaka wanavipata? Hebu havipatikani. Havimola kutonya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chako ni chako. Yaani wewe chako ni kiingie, lakini hakiwezi kutoka. Kwa sababu huyu mtu anafundishwa habari za kutoa kwanza. Kwa maana ni lazima awe alikuwa akisaidiana na watu. Wakati ule alipokuwa anataka kufa, hata yeye kuna vitu alikuwa yeye mwenyewe alikuwa anajua limeisha. Hakuna kitu ambacho amebakisha. Ilikuwa ni mafuta. Haya mafuta alikuwa anayaona kitu cha thamani sana. Alikuwa amezuia kama kitu chake cha thamani, yani ni mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu gani cha thamani ambacho umekuzuia maisha yako? Yaani una kitu gani? Hata Yesu ajapo akwambie mwanangu una nini, utasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Akizakuza vinokare wewe una mara 10 ya mtumishi. Vita unanoni? Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho umekibeba katika maisha yako ili Yesu atumie hicho? Anze haho bele leko kulina kuneze zingeze una noni? Bwana Yesu asifiwe. Ilefa kitona wewe. Wewe unanoni ndio utangirwe, wewe unanoni ndio ugezwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu gani katika maisha yako ili Mungu afanye atumie hicho? Maana Mungu huwa anatumia kile kichache ulicho nacho. Yaani unataka imani kati hivi kisha na walokale mtumishi. Unataka imani kati hivi kisha na malokutengeza jambo bomo. Becho kikiteka nekuna. Cho kibomo ndakutengeza kinamna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni lazima uwe na kitu, lazima uwe na chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ule kile chanzo ni lazima kiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako lazima kuwe na chanzo, lazima kuwe na kitu ambacho kinajitegemea wewe, nawe unakiangalia, unategemea noni mwene hu kaiza unawokovu wako unategemea noni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ukilungo unategemea kwa kama ni damu kwa vinakala kale wewe mwenye vita nategemea noni kaiza maisha yako mna kitu cha ndani una noni tabakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu japata josi. Unatazama kwa zao banzo upokee kile kipako. Maana saa hii kila kitu kimetoka. Saa hii hauna, najua unangoja kusherehekea, unangoja kuinuliwa ili uvuke mwaka salama, lakini je, kuna kitu gani? Ukivuka mwaka mnakala unavuka na kitu, unavuka empty.
Maana siku hiyo undavala mavazi ga kitimbi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku hiyo undavala mavazi ga kimalaya, lakini vidze vino kare una noni? Bwana Yesu asifiwe. Vaa vile ambavyo unaona ni sawa kuvaa, lakini hiyo siku itapita. Kundabaki noni mo ndani? Kundabaki kitu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema wale anaowapenda huwakemea. Mungu anatupenda, ndio maana ametuletea hili neno ya kwamba tubaki na kitu, fusivuke mwaka fukenda viricha zhosi kuko 2023. Fukabaki kihuhu, fukifika 2024 kala k'auna kitu asena. Tuangalie tubakiwe na kitu ili majirani wakione. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama wakati alipokuwa anaomba vyombo, hao watu walikuwa wanamshangaa. Vino viatu wewe kujirangu na yule mwanamke. Sasa kama ni mleka wapi? Yeye ndo mwanamke pale vya miko minane. Yuno mtu yuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mama inasemekana kwamba alitumanga watoto wake wakaenda huku, yeye akaenda huku, wakaenda kuokota vyombo. Yaani hao airi machenda kusanya upande wao, yeye naye achenda kusanya be midzi ya mijire. Biblia inamba waguza go mafuha, hata kirihala udeni, na vikibaki, akaanza kuringanana, ela kujikumanyira. Be kala iye were ni vichache, shezhahumirwa. Vidze were na vibomu, vindabaki kifika ura mwaka mwingine udzao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ndahumira zhosi katsukatsu, ayo kudza uzo wame simanye nianze na. Bwana Yesu asifiwe. Kala na Mkristo, kala Mkristo mwenye mipango. Kala Mkristo mwenye kuzhalisha. Maishani mwako uwe usikale mtu wa kuvingiza hasara kila wakati. Kala mtu wa kuzhalisha. Kala una vimwenga vizhaze vikale viri. Kala mwana biashara kila wakati. Kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama imani yako unajua iko karibu kuzama, mwambie Mungu akupatie nguvu, uchukue maombi ili imani yako ikue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ajapo ataangalia una nini. Haleluya. Haleluya. Amen. Anna matu siku ya rero. Amen. Be we nenaye nawe, nakwambira siku ya rero kukala cho kiricho mumo ndani usikigonye kamare katsukatsu. Kibakishe ili Jesu adzaho musena, adze akipate kicheremo, adze andzire. Bwana Yesu asifiwe. Aje apate mna kitu ili akikuuliza uwe una kitu cha kutaja. Be vino kavihumira zhosi. Uhumire takale kuna kamare tayo akiba. Be Jesu adze kare, be undamutsundzira. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Elisha alikuwa anajua ya kwamba huyu mama ni kweli ameheshimu, ili aje apate mna kitu kilichobaki. Asizepata be deri huhu, yani ta niringizwe, kaheri rianzwe. Yani kila kifika mwaka ukianza Januari, hata unadzokuvuka heri hiyo, akuvuere sala yako baki moyo moyo. Amen. Hello, ndokoka. Usiwe Mkristo wa kila mwaka unaanza wokovu. Kila mwaka, yani ikifika Januari, unaanza wokovu, kaheri unadzoumile takalika vikara. Lakini ikifika Disemba, udzasahau wokovu. Yani udzagonya kila kitu, kuna kitu. Be Jesu akidza na hula moyo. Maana yake Mungu anataka kubaki. Mwisho wa dunia kuna chuma ndarira. Be kala una mwisho wa dunia kuna chuma ndarira. Vidze na una malokalo kwera wao wa kurira. Kubakisha kitu musena ili Jesu akidza akadzapata kitu cha kuanzira kumako. Kubakisha mut'u takala ni uchache ili akadzapata muno kwere kweche. Hata kala ni tsindi, bakisha na takala ni mumo. Ukadzapata na we mumo, ni kaizero kilo charo. Lakini iwe unahumira kamare katsukatsu. O wokovu wa kwako wewe mpaka uende kutsola-tsola, ukusanye kuya, ukusanye kuya lo. Be yuno mut'u mudzo mwenye yuno adzavala kala kwa dunia. Ukilole kijana ni mudzo mwenye anamanya kusanya toto katsu na huko na piga mswaki. Lakini vikara kwa dudazi kwa vala kwa tsindi, hamendeza. Yeye mwenyewe anafikiria kwamba mna vitu ambavyo vinabaki, lakini anavihumira katsukatsu. Makadzana wewe ukishona dera unashona miaka katsi, vino mbona rifu kama vindusheshe kuza tu, unalenga. Unalenga hi? Uchenda kwa mbele yako ngambia ritose kwenda kwenda, undi natoswa kwenda. Rinakunzwa ritoswe, rikunzwe ritoswe. Be rinatoswa tahi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kala fundi ni, nashona madera zhalastima. Maana uyande kudzao, lakini una mkumba yeshone dera. Lori tambara wala zashona dera wewe kundari hapa. Enda kwa fundi mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tuwe watu wa kumpendeza Mungu, kwa sababu tukimpendeza mwanadamu, tutakuwa tunamchukiza Mungu. Kwa hakika Mungu anapenda sisi tuishi katika mpango wa kumpendeza yeye. Vile ambavyo tunaishi katika maisha ya kumpendeza yeye Mungu, Yeye anajipatia utukufu kwetu. Analola uno mwanangu mahitaji geni no unanaga hivi. Analola uno mwanangu adzahungukirwa ni mwana anangeza. Analola uno mwanangu ana malano na anakuja. Ala anazitengezera mwenye. Anakutengezera nani? Kwa mfano, mwana wako kila siku akidza na mifuko miwili ya unga. Kila siku. Akidza na mifuko miwili ya unga na mboga. Akidza na mifuko miwili ya unga na mboga. Na wewe unamtsumira iyo, undakwenda ukatsume. Unakwenda ukatsume. Uwe unamtsumira iye, ela iye anadza na unga kila siku na mboga. Unakwenda ukatsume. Suna kalasi na wewe kule. Sasa wewe kwa nini unafanya kazi ya Mungu? Mungu unataka afanye hivi. Mwachie Mungu nafasi yake. Fanya ile huduma ambayo Mungu amekupa, kisha umtegemee yeye katika hiyo huduma, kwa sababu atataka kile ambacho unacho akitumie hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tena licha ya hayo, kuwa na uhusiano mzuri na majirani yako. Sawa. Kwa sababu hawa majirani ndio ambao watakushangilia wakati umeinuliwa. Kala kulungana nao, kala udzapata mandaanza kwamba, "Ah, ana mwisho." Lakini kama una uhusiano mzuri na majirani, wakati utakapokuwa umefanikiwa, watakuwa watu wa kwanza kukupongeza na kukupatia ushauri ya jinsi utakavyotumia kile kitu